Naam, karibu tena mtazamaji, hizi ni taarifa unazozidi kutazama, taarifa za jukwaa la KTN hapa kwenye runinga yako ipendayo ya KTN News. Mtazamaji, bila shaka siku ya leo tukiangazia maswala ya watoto, na katika swali letu la Twitter tumekuuliza mtazamaji, unahisi vipi ama unadhani watoto katika jamii wana usalama wa kutosha dhidi ya dhulma za kimapenzi ama za kijinsia ukipenda? Je, unadhani watoto katika jamii wana usalama wa kutosha dhidi ya dhulma za kimapenzi? Waweza tuma ujumbe wako kwenye @NicholasWambua pale maeneo ya Twitter, @NicholasWambua_ na @KTN News na vilevile hashtag jukwaa la KTN, kisha tutakuwa tunazisoma hapa wakati tunazidi na mahojiano yetu hapa. Kama alivyotaja mtazamaji, ni kwamba nina wageni wawili ambao siku ya leo tunachambua zaidi kuhusiana na haya maswala ya watoto, tujue kiini na kindani tu kuhusiana na dhuluma ambazo zinawakumba watoto. Niko naye Tabitha Saoyo na vilevile niko naye Roslyn Mukabana. Wote hawa wanahusiana na maswala ya watoto au maswala ya jamii, maswala ambayo bila shaka yanaibuka katika jamii, na ningependa tuanze naye Roslyn Mukabana tukizungumzia hili swala la hizi haki za watoto na dhuluma ambazo zinawakumba watoto. Hebu tuanze hapa, ni dhuluma aina ngapi ambazo tuko nazo ambazo zinaweza wakumba watoto?
Asante sana Nick, nimeshukuru sana kuweza kutuita hapa siku ya leo.
Naam.
Kwa kweli dhulma za ambazo watoto wanaweza kupatikana nazo ni kama dhulma dhidi ya kwa upande wa ngono. Kuna yale matusi ambayo wazazi wao wanatukana watoto, kuna kuolewa kwa mapema na pia kuna ukeketaji katika watoto wetu wa wasichana wa kike.
Naam.
Alafu pia sasa pia kuna watoto wetu wa wanaume ambao huwa wananajisiwa au kulawitiwa na wanaume wenzao.
Naam.
Na pia tusisahau pia kuna yale ambayo tunazungumza watoto kuwa wakikosa kwenda shule pia hizo ni dhulma dhidi ya watoto.
Na ni vizuri kwamba umezungumzia sana mtoto wa kiume, manake kumekuwa katika muda wa wiki moja iliyopita tumeona kwamba watu wakiteta mtoto wa kiume yuko katika matata.
Kweli ni jambo ambalo hata sisi wenyewe kama washikadau tumeona na ni jambo ambalo sasa tunalizingatia.
Naam.
Tunataka watu kuelewa kuwa watoto wa kiume pia wako hatarini katika kudhulumiwa.
Naam.
Na shida ambayo tunapata na watoto wa kiume ni maneno ambayo mnazungumza mkisema mtoto mwanaume hafai kulia.
Aha.
Na ndio unapata watoto wanaume hawajitokezi ama hatuwezi kupata ripoti zao kama walinajisiwa ama ni jinsi gani. Lakini kwa sasa tunasema tukiangazia maneno ya dhulma za jinsia, tunaangazia wote. Hatuachi watoto wa kiume au watoto wasichana.
Naam.
Tunatumia wote.
Tabitha, mtoto anaweza kudhulumiwa na mzazi wake kimapenzi ama kwa njia yote ile, mtoto anaweza kudhulumiwa na mzazi wake?
Ndiyo, yawezekana.
Kwa njia ipi?
Pengine nikakupatia mfano. Leo tumekuwa na mjadala. Leo tumekuwa pale KICC siku nzima, tulikuwa tukizungumzia kuhusu haki za watoto na ni nini ambayo ilileta hii mazungumzo.
Naam. Naam.
Tulienda pale shuleni, tukazungumza na watoto, tukauliza watoto wafungue roho zao na watuambie ni shida gani ambazo wanapata pale nyumbani. Pengine nikakuonyesha kadi moja ambayo watoto walizungumzia leo. Ni kadi ambayo inauliza swali. Mtoto mmoja ameuliza, mtoto wa miaka 14 ameuliza, kibabu pale nyumbani, babu akinajisi mtoto wa miaka 2 anaweza kufungwa?
Aha.
Hii ni kadi ambayo imeandikwa na mtoto mdogo. Alikuwa akiuliza swali pale na anauliza, babu yangu mimi mwenyewe akinibaka na anaweza fungwa? Kwa hivyo dhulma za kimapenzi, dhulma za kijinsia hazifanyiki na watu ambao hatujui.
Kumaanisha kwamba kama alivyoandika huyu mtoto ni kwamba huenda amepitia hichi kisa.
Amepitia hiki kisa lakini hataki kusema.
Aha.
Kwa hivyo anauliza, lakini haulizi yeye mwenyewe, anauliza tu afafanuliwe ni nini ambacho kimefanyika. Kwa hivyo unapata watoto wengi hawajavunja kimya bado. Hawataki kuzungumza kwa maana wanaogopa ni mama, ni baba ananinajisi. Kwa hivyo hataki kuzungumza aseme ni yeye mwenyewe amebakwa.
Naam.
Kwa hivyo akiuliza ile swali hatauliza kuhusu yeye, atauliza kuhusu rafiki yake, jina lingine atalitumia.
Generali. Naam.
Lakini inafanyika tena sana zaidi pale nyumbani.
Naam.
Yeah.
Na utajuaje kwamba mtoto amenajisiwa ama amedhulumiwa? Manake kama amenyamaza yuko hivi kimya, utaweza kujua huyu mtoto kwa kumwangalia kwamba huyu mtoto amepitia dhuluma fulani?
Kwa kweli mimi si daktari, mimi ni wakili, lakini wakati tumekuwa pale na wale watoto, kuna vitu ambavyo vitatuambia kwamba mtoto amenajisiwa ama amedhulumiwa.
Naam.
Wakati mwingi utapata wakati mtoto amedhulumiwa anakuwa withdrawn, yani anaanza kunyamaza, yule mtoto anajitoa kutoka kwa, anajitenga kwa wengine, mtoto anaacha kucheza na wale wengine, mtoto tabia zake zile za kawaida.
Naam.
Wakati unaangalia vile mtoto anajibeba, unapata kwamba yule mtoto ameanza kunyamaza, ameanza kukimya. Pengine utapata pia kuna zile physical marks, yani ukiangalia mwili wake kuna kitu ambacho kitakwambia huyu mtoto amepitia dhulma fulani. Kama amekuwa akichapwa, utaona pale kwa mwili amekuwa akichapwa, inajionyesha. Na wakati ambapo anapelekwa kwa daktari ama kwa mkunga pale Roslyn yupo, atafanyiwa examination, atachunguzwa vizuri sana aonekane. Kuna yale ambayo tutaangalia kimwili, kuna yale ambayo watu watamtazama kisaikolojia, kumuuliza maswali, alafu itajionyesha kwamba huyu mtoto amekuwa akidhulumiwa.
Naam. Roslyn, mtoto akidhulumiwa kimapenzi, ni mambo yapi ambayo anafaa kufanya? Labda mzazi wake amemdhulumu, ama kama vilivyoandikwa mtoto hapa kwamba babu akininajisi ninaweza kupata haki. Mtoto akinajisiwa ni mambo yapi anafaa kufanya? Labda amenajisiwa na akaambiwa kwamba unyamaze, usiponyamaza nitakuchapa.
Kitu cha kwanza, mtoto akinajisiwa, tungependa aweze kupata matibabu ya dharura. Lakini vile mmezungumzia kuwa kuna kile kunyamaza, lakini tunaomba mtoto akidhulumiwa apelekwe katika hospitali.
Lakini utajuaje kama amedhulumiwa? Manake amenajisiwa na ameambiwa nyamaza, usiponyamaza nitakuchapa.
Hapo ndio tunaomba wazazi, maanake siku hizi wazazi tumekuwa na kazi nyingi sana. Kuna wale ambao tuenda shule na kuna wale ambao tumekuwa na kazi nyingi sana za kutafuta hela. Ukija nyumbani, ni jukumu lako kama mzazi kuweza kuwa na ule uhusiano na mtoto wako, uweze kumuuliza mchana wake ulikuwaje. Kuna hii kitu ambacho mtu anasema mimi ni mzazi. Kuwa mzazi haimaanishi wewe ni rafiki ya mtoto. Inabidi wewe kama mama ama kama au baba uwe rafiki ya mtoto ndio aweze kukuelezea kama kuna kitu chochote kimefanyika nyumbani. Kwa mfano, uko na mtoto ambaye akitoka shule, kitu cha kwanza akija kwako atakukumbatia, akusalimie.
Naam.
Lakini mtoto ambaye amebakwa ama amenajisiwa ama amedhulumiwa kwa njia yote ile, maybe kupigwa shule ama chochote, akija kwako na kwa hiyo siku utaona mtoto amejinyamazisha kabisa. Umfuate ukimuuliza hataki kukujibu. Kama ni mtoto ambaye alikuwa akija kwako akwambie baba nitoe viatu, na pengine ni mtoto wa kike na awe amenajisiwa, ataogopa hata kuinua ile nguo yake. Kuna hizo signs ambazo tunasema wazazi lazima na nyinyi mzingatie, muwe mkiona. Kama mzazi mtoto wako huwezi maliza wiki mzima we kama mama hujashughulika na we mwenyewe kuweza kuangalia mtoto wako, uulize, hata kama uko na wale ambao tunasema wa kutusaidia nyumbani, ni jukumu lako kama mzazi kuhakikisha umemuosha mtoto wako kwa wiki moja au umemuuliza. Njia gani nyingine ambazo tunataka tujue? Tuna zile poems ama nyimbo ambazo tunataka watoto wetu wajue. Unamuelezea kuwa mtu asikuguze hapa, mtu asikuguze hapa, mtu asikuguze hapa, na akikuguza njoo nyumbani ufanye nini, uniambie, ama nenda umwambie mwalimu wako. Kwa hivyo, na tusipokuwa na huo uhusiano mwema na watoto, itakuwa vigumu sana mtoto kuweza kukuelezea kuwa amebakwa au amenajisiwa.
Lakini hapo unazungumzia wazazi ambao naelewa vizuri kwamba ni mama na baba. Lakini kuna visa vingine tunapata hata wazazi wenyewe, baba au mama wenyewe ndo anamnajisi mtoto.
Yeah.
Sasa mtoto akiwa katika hii hali atafanya nini?
Pengine naweza zungumzia kidogo, kama pengine kamera inaweza onyesha, hii ni kadi nyingine inauliza tu ile swali ambayo unauliza.
Naam.
Kwa familia yangu, mjomba na kaka wanataka kuninajisi na wamesema kwamba nisijaribu kusema na wamenitishia kwamba wataniua, nifanye nini?
Naam.
Huyu ni mtoto ambaye ako miaka 13, alituuliza hii swali, akatuambia mjomba na kakake wanataka kumnajisi.
Miaka 13.
Nikiongezea kile ambacho Roslyn amesema leo, na mazungumzo yetu ya leo yalikuwa kuhusu kuvunja kimya. Tulikuwa na watoto ambao tulikuwa tumewaleta kutoka areas tofauti za Kenya. Tulikuwa na watoto ambao wametoka mashule, tuna watoto ambao wametoka university, tuliwaleta pamoja leo.
Naam.
Na kwa nini tulifanya hivyo leo? Aim yetu ya leo ama objective yetu ya leo ilikuwa kuambia wale watoto waanze kuvunja kimya. Wakivunja kimya inamaanisha kwamba kama mtu ambaye anakudhulumu ni mama, ni baba, pia kuna wale watu wengine ambao unaweza ambia.
Naam.
Leo mazungumzo yetu yamehusia kuhusu ni nini polisi wanaweza fanya, ni nini community Wale watu ambao wanaitwa community health volunteers wanaweza fanya.
Mm.
Kwa hivyo saa zingine inaweza kuwa si yule ambaye anakunajisi, yule ambaye anakudhulumu ni mtu ambaye ako pale nyumbani.
Naam.
Leo tumeambia watoto, ikiwa unadhulumiwa pale nyumbani, vunja kimya na mtu ambaye una trust, mtu ambaye unaweza zungumzia.
Mm.
Iwe ni mwalimu pale shuleni, iwe ni rafiki yako ambaye pengine unaweza mwambia na yeye akasaidia akapeleka pale shuleni, akasaidia akapeleka kwa mzazi wake ambaye pengine naye atapiga ripoti pale kwa polisi.
Mm.
Kwa hivyo leo mazungumzo yetu yalikuwa kuhusia pia hizo changamoto ambazo tuko nazo pale nyumbani.
Mm.
Kwa hivyo kama baba ndiye ananajisi mtoto, tunaambia yule mtoto vunja kimya, ambia mwingine, ambia mwenzako, alafu mwenzako naye ataambia mzazi, ataambia mwalimu, na ultimately tumepata haki za yule mtoto
Naam. Na nikikuuliza Roslyn, watoto wakiripoti hivi visa kwamba nimenajisiwa na mzazi, binamu yangu ama mtu yote katika jamii ameweza kumnajisi, hatua mwafaka zinachukuliwa?
Hatua mwafaka zinachukuliwa. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha huyo mtoto amepata matibabu ya dharura katika hospitali zozote za serikali na hata za kibinafsi na hata hospitali za afya za kanisa.
Mhm. Mm. Mm.
Hapo mtoto akifika hapo kuna matibabu ambayo atapewa. Kama ni mtoto aliye chini ya zaidi ya miaka 10 ama 8 ama 18, atapewa yale madawa ambayo tunaita post exposure prophylaxis ili kumsaidia asiweze kupata virusi. Na pia tutahakikisha ametibiwa, amepata matibabu yote yanayohusu vile ameumia. Baada ya hapo tunataka aweze kuhakikisha hiyo ripoti yake ya hapo hospitali imeandikwa.
Mm. Mm.
Ripoti hiyo itatusaidia ili ambapo akienda kwa polisi kwenda kuandikiwa ambao wanaita P3, itasaidia pia daktari wa hospitali wa kule kwa polisi kuweza kutuandikia ripoti mwafaka.
Mm.
Kutoka hapo tunataka hiyo kesi iweze kupelekwa, iweze kushtakiwa. Ikiwezekana kama mnajisiwa na anajulikana, naye pia aweze kuja hapo hospitali na kuhakikisha pia amechunguzwa.
Mm.
Tuone kuna kitu ambacho tunaweza kupata, kitu kama evidence, ambapo hapo ndio shida kubwa kabisa tunapata.
Naam.
Manake mtoto akinajisiwa kule nyumbani, wazazi kitu cha kwanza wanafanya, wanamwosha mtoto.
Mm.
Na hatuwezi kuwa blame kwa sababu ni vile hawajui kuwa wakimwosha mtoto kama kuna chochote ambacho tungepata katika kuangalia ushahidi inakosekana.
Naam.
Kwa hivyo tunawaambia wazazi ama wale wanaoketi na watoto kule nyumbani, chochote kama hicho kikifanyika, zile nguo zote ambazo mtoto alikuwa nazo katika mwili wake popote alipokuwa, hata vile alivyo, wamlete katika kituo cha hospitali akiwa hivyo, ili pale hospitali tunapofanya uchunguzi nayo pia hiyo ushahidi inaweza kupatikana ili iweze kutusaidia kwenye kesi.
Mm. Naam.
Na pia baada ya hapo ni kuhakikisha kuwa kama ni mtoto amedhulumiwa katika makao yake, pengine ni shule, kanisani ama nyumbani, kuhakikisha baada ya hapo akishaonekana ataenda wapi. Na hapo ndio tunapata changamoto sana, hasa katika jiji letu la Nairobi.
Mm.
Manake nyumba ambazo tunaita nyumba za usalama hapa Nairobi kwa kweli hatuna hata moja.
Naam.
Na tunaomba kuwa tuweze kupata hata nyumba moja. Tuko na 17 constituencies hapa Nairobi. Na zile nyumba ambazo tuko nazo ni za watu wa mama ambao wamejitolea kuweza kufanya nini, kuchukua hawa watoto kukiwa na shida kama hii.
Mm.
Na security yao haiko guaranteed. Manake pengine anayemdhulumu ni mtu ambaye anaketi naye kijiji kimoja.
Naam.
So hayo ndio maneno ambayo tunataka tuzingatie. Na tulipoanza hii sherehe ya siku 16, tulianza hapo tarehe 25, tutamalizia tarehe 10.
Mm. Na kwa hawa watoto ambao wananajisiwa na wazazi mara nyingi, maanake utapata kwamba mtoto amenajisiwa na mzazi, lakini baadaye mwishowe atarudi wapi? Pale nyumbani.
pale nyumbani.
Kuna njia nyingine labda mbadala ambayo ni labda kuwatenga na mzazi ambaye anawadhulumu, kuhakikisha kwamba iwapo baada ya matibabu atarudi nyumbani, haya masaibu hayatampata ama anamuondoa kabisa nyumbani.
Wajua itategemea pia.
Mm.
Mara nyingi tungependa mtoto aondolewe katika ile environment ambayo ako hapo, manake itazidi kufanya asiwe vizuri.
Naam.
Tungependa ikiwezekana hospitali zetu ziko na nafasi za kufanya hizo kuchunguza na pia kuweza kumpa ushauri na pia kumpeleka kwenye vituo vya nyumbani vya watoto wakati kesi inapoendelea.
Mm.
Na wakati hiyo inafanyika, tusisahau pia hawa wazazi wanatakiwa, kama ni maneno ya kwenda kuripoti, kama mzazi ni yeye amepatikana akiwa hivyo, na yeye pia sheria ichukue Kiwango chake inaweza. Ikiwa kutakuwa kitu kile sisi tunakataa sasa ni haya maneno ambayo tunasema maneno yaweze kumaliziwa nyumbani. Kwa lugha ya mtaa tunasema chini ya maji.
Naam.
Hizo ndio vitu ambazo tunakataa.
Okay. Na shukran sana mtazamaji, hapo ni wageni wangu wawili ambaye ni Roslyn Mukabana kwa upande wangu wa kushoto pale, naye Tabitha Saoyo ambaye tunazungumza nao hapa kuhusiana na dhulma ambazo zinawakumba watoto mtazamaji, na tukakuuliza kwenye Twitter unahisi vipi ama unadhani mtoto yuko salama katika jamii kutokana ama dhidi ya haya maswala ama dhulma za kimapenzi ama ukipenda kijinsia. Mtazamaji, tuma ujumbe wako kwenye @NicholasSomboa_ @KTN News na vile vile hashtag jukwaa la KTN uweze kuchangia katika huu mjadala, tujue ni yepi ambayo yanakumba mtoto katika jamii. Mtazamaji, tunapata mapumziko kisha turejee na mengi zaidi na hasa haya mahojiano ambayo tulionayo hapa kwenye jukwaa la KTN. Usiende mbali.